Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tukiendelea na darsa yetu ya as-salatul maqbula, katika darsa tuliyopita tulijifunza kutokamana na utofauti ya baina raf'i al-hadath wa izalati najasa, utofauti kati ya kuondosha hadathi na kuondosha najisi, wa taarifu al-hadath pamoja na hadathi ni nini, pia nayo tulijifunza. Lakini bil ikhtisar, kwa ufupi, laqad arafna anna at-tahara min al-hadathi takunu min babi al-awamiri. Hivyo hivyo tulijifunza ya kuwa kuondosha kutokamana na hadathi, yani kutahirika kutokamana na hadathi, takunu min babi al-awamiri, hii ni milango ya maamrisho inayotoka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa taharatu min al-khabath, na utahara kutokamana na najisi, takunu min babi nawahi, pia nayo ni mlango inayohusiana na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa babil awamir, mlango ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yu'dharu fihi, mwanadamu apewe excuse ya kutofanya ile maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, biljahali, kwa kisingizio ya kuwa yeye ajui, wanisyan, na kusahau. Yani mwanadamu hawezi kupewa udhuru kwa kutofanya maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutoitekeleza yale ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, kwa kutoijua formula yake ya kutenda, ama kusahau kile ambacho kwamba alikuwa anastahili kufanya, yeye akawa imempita pasi na kukumbuka alikuwa anastahili kufanya. Wa amma zawalul khabath, ama kuondosha najis, fayu'dharu fihi biljahl, mwanadamu ana uwezo wa kupewa excuse, yani ana uwezo wa kupewa udhuru biljahli, kwa kutojua, wanisyan, akiwa pia nayo amesahau.
Hiyo laptop ya kuanzia 0 to 10. Hizi ni kusoma, imetengenezwa kufanya
Lianna alawamir, kwa sababu hii mlango ya maamrisho ambayo inayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabniyatun ala almasalihi, imejengewa juu ya maslahi ya mwanadamu.
hata kuimport hiyo kuweka kama imetumika, kutengeneza hiyo file itainstall, lakini inakuambia ukitaka nataka
Walmasalihu, na maslahi, la budda min istidrakiha ma amkana, mwanadamu ana namna, ni lazima aweze akaitekeleza kwa namna ambayo kwamba atakayoweza kuitekeleza.
ndio nilikwambia kama unataka kutengeneza labda ujue kufanya graphics, kufanya hivi kuonekana sana kama unatengeneza
Bikhilafi nawawi, kinyume na makatazo, fa innaha shuri'at lidarki lmafasidi, makatazo imeletwa kwa sababu ya maslahi ya mwanadamu ili kumzuia yeye asipate shida, asikumbwe na tatizo, kila ambacho kwamba itakuwa kwa afya yake ama kitu ambacho kwamba itakaweza kumletea shida fulani, ndipo sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaileta kile ambacho kwamba ya makatazo.
sio Hakuna kuimport shida, lakini kutengeneza ndio shida.
Fayudharu fiha, ikawa ni yenye kupewa excuse mwanadamu ama dharura, biljahli, kwa sababu ya kutojua, wanisyan, na kusahau, walkhata, ama akakosea. Yani mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamuru mwanadamu jambo kubwa ya ibada, tena ibada kama swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamuru waja wake wawe ni wenye kuswali. Swala imekuja kwa mfumo ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote atakayekuwa haswali, huyo atakuwa anapata dhambi na atakuwa ni mwenye kuadhibiwa kwa kutoswali kwake. Ama yale makatazo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, mwanadamu anafaa kukatazika na yale makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote kwa kiasi ile ambayo kwamba atakayeweza kukatazika nayo. Iko wakati ambapo kwamba yule mwanadamu makatazo yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza, lakini hana budi, hana namna, ni lazima aweze akaitekeleza ama kuifanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Mfano yake, mfano mtu hakuwa na chakula ya kukula, chenye ambaye yuko mbele yake ni mfu, yani mnyama ambao kwamba iliyokufa ama nyama ya nguruwe, kitu kama hiyo ambayo ndio inayepatikana hapo sehemu ambapo yeye ako, na ana budi ya kuweza Kutafuta kitu ambacho kwamba itakaweza kusadi ramqi yake, yani kitu ambacho kwamba itakaweza kumzuia ile anja yake, na hakupata kitu chochote kingine, alichokipata ni yale tu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha. Hapo sharia itakuwa ni yenye kumpea ruhusa pamoja na yale ambayo kwamba yeye anastahiki kuyatumia, sharia imekataa, yeye ataambiwa kwa kuwa kula ili uweze ukapata nguvu ya kuweza kufanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka uweze ukapata kenye ambayo kwamba ilihalalishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiangalia maamrisho kama swala, huna excuse ya kuweza kusema sijaswali ama sijafanya ama sijafunga bila sababu aina yoyote. Lakini hivyo hivyo makatazo yatakapokuja, uko na sababu ambayo kwamba inayokupelekea wewe kuyatumia yale ambayo kwamba sharia imekukataza, sharia wakati haitokuandikia dhambi, hautokuwa ni mwenye kuadhibiwa kwa kutumia kile ambacho kwamba sharia ikawa ni yenye kukukataza. Ibada utakuwa na excuse, lakini yale mnawahi ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokataza utakuweza kuwa na excuse na ukawa ni mwenye kusamehewa. Mfano, falau anna insana, laiti ingekuwa mwanadamu nasiya wa salla, akasahau na akaswali, wa huwa lam yatawadda, ilhali yeye ana udhu, yani hajatawadhi, fasalatuhu ghairu sahiha, swala yake wakati haitokuwa ni yenye kukubalika. Lakini mtu yule yule lau nasiya, akasahau, wa salla, akaswali, wa fi thawbihi najasa, kwenye nguo yake iko najisi fulani, fasalatuhu sahiha, swala yake itakuwa ni yenye kukubalika. Ukiangalia mfano hii miwili, mfano ya kwanza, huyu mtu alisahau bila kutawadha akaswali, swala yake anaambiwa haitokuwa ni yenye kukubalika. Huyu huyu akawa ni mwenye kuswali baada ya kutawadhi, lakini nguo yake ilikuwa na najis, wakati huo ataambiwa kukuwa swala yake itakuwa ni yenye kukubalika. Nini inaitofautisha vitu hivi viwili? Sababu udhu ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini najis ni makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kukataza mwanadamu ya kuwa ni awe ni mtu ambaye kwamba anajiepusha na najisi za zote, yani awe ni mwenye kujiosha, kujisafisha za zote, awe ni mwenye kukaa msafi. Falwudhu, kwa sababu udhu shartun ijabi, ni sharti ambayo kwamba inayopatikana kwa mwanadamu. La budda min usulihi, ni lazima mwanadamu ajipambe nayo, akae naye ile udhu saa zote. Wajtinabi najasat, lakini kujiepusha kutokana na najisi, shartun adami, ni sharti ambayo kwamba mwanadamu asili yake hana. La budda min tarkihi, hana budi yule mwanadamu awache. Wajtinabihi, ni ajiepushe kutokana na najisi kama hiyo, sababu udhu ni wajib ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapea wajibu waja wake watakapotaka kwenda kusimamisha ibada ya swala wawe ni wenye kutawadha, lakini najis ni makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayekataza waja wake wawe ni wenye kujiepusha nazo saa zote. Ilam ayuha al-akhi al-musharraf wa ayatuha al-ukhti al-musharrafa, wallahu alladhi la ilaha illa hu, na apa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Lau lam yata'allam almuslim, laiti mwanadamu azijifunze ahkam alhadath, hukmu inayofungamana na hadath, wa kaifiyatuha, namna ya kujitahirisha kutokamana na hadath, wa muktadaha, mfumo wake ya hiyo hadath, ma sahat lahu salah, hakika na apa ya kuwa swala yake haitokuwa ni yenye kukubalika. Iwapo mwanadamu asijifunze njia ya kutawadhi, njia ya kuoga janaba, ye anaona tu kuanzia kuwa kwake ameona watu wanatawadha na yeye amejifunza kupitia watu, hajui wapi ndio faradhi, hajui gani ndio sunna, nini inaharibu udhu yake, ye haielewi, anaona tu ni mujarrad ya kufanya peke yake. Wallahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu kama huyo hatakuwa ni mwenye kumkubalia ile swala yake. Walam yakbali llahu minhu rak'atan wahida, Mwenyezi Mungu hatakuwa ni mwenye kumkubalia huyo mja hata japo ni raka moja. Fadinu ya ikhwani wa akhwati kullun la yatajazza, kwa sababu dini, ewe ndugu zanguni, Kullun ni dini ambayo kwamba iliyokamilika, la yatajazza, mwanadamu hafai kupanga ama kuweka kwa kategori fulani, yani akawa anaona kwa kuwa kuhusiana na som atakuwa ni mwenye kujifundisha saa ngapi mtu anafaa kuanza kufunga, saa ngapi ndio mtu anafaa kufungua, kulingana na pengine kwenda haji, mtu atajifundisha mimi nitaanza kuhirimia nikiwa wapi katika haji. Hivyo mtu anaanza kujifundisha kutokamana na hayo. Ama swala yeye anaanza kujifundisha suratul Fatiha, atahiyatu anajifundisha, lakini mengine ndani ya swala hatakuwa ni mwenye kujifundisha. Ikhwatal gharra. Sasa tukawa ni wenye kusema mwanadamu dini kama hii huwezi ukawa ni yenye kupanga kwa kategori fulani, kitu fulani kwako ni muhimu, kitu fulani katika hiyo dini haitokuwa ni muhimu. La yambaghi ala al-itlaqi an nuqallila min sha'ni hadha din, haitajiki kwetu sisi ikhwatal gharra tuitweze, tuone ni kitu kidogo, tuidharau hii kuhusiana na dini kwa ukamilifu wake. Au min qadri fardin min faraidhihi, ama kutukaikadiria faradhi fulani tukaiona kitu kidogo ni yenye kuzoeleka, ngine tukaona ni kitu kikubwa ambao kwamba mwanadamu atakuwa ni mwenye kufaa kujifundisha. Wakati yote ni fardh min faraidillah, wakati yote ni faradhi inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndio Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndio aliyefaradhia. Wewe unaona udhu, unajua tu kuanzia wewe kukulia kwako, wewe unajua njia ya kutawadhi ni kuosha uso na mikono, kupangusa kichwa na kuosha mguu. Wewe kwako itakuwa imetosha. Hivyo ndivyo uliojua. Hutaki kujua wapi ndio faradhi, utatia nia wakati gani, nini itaweza kuvunja ile udhu yako. Wewe hiyo hutaki kujua, kwa sababu unaona mimi najua tayari udhu, kwa nini niende nikajifunze tena? Nini ambayo kwamba itanifanya mimi nijifunze udhu wakati mimi tayari mwenyewe udhu mimi ni mwenye kujua? Au wajibu min wajibatihi, ama tukaidharau wajib kutokana na wajib ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliyeweka, ukaona hiki kitu fulani, mimi najua, wacha nijifundishe ambayo kwamba sijui. Kumbe yale ambayo kwamba unaidai wewe unaijua, hiyo ndio ndani yake ukawa inafanya wewe usiwe ni mwenye kukubaliwa ibada yako. Au hata la yajuzu an namtakina sunnatan min sunanihi, hivyo hivyo hatufai sisi tuweze tukaidharau, tuone ni kitu kidogo sunna kutokamana na sunna ya dini yetu ya Kiislamu. Linabtaida anil imtihan, tuwe ni wenye kujiepusha ama kujiweka mbali kutokamana na dharau ndogo ndogo za hizi faradhi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyeleta na sunna ambazo Rasul sallallahu alaihi wasallam ameisunia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal intiqas, tuepukane na kuipunguza kutokamana na faradhi ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea an dinillahi subhanahu, ndani ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadinu kullun min indillahi jalla wa ala, kwa sababu hii dini yote imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna, sio udhu, sio kuswali, sio kufunga, sio kuenda haji, wala sio kutoa zaka, yote imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukamilifu wake. Wewe si unaona kitu fulani ni bora kuliko hii ingine, wakati yote ni faradhi, aliyefaradhia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inqisamu alhadath, hadath sasa imegawanyika namna ngapi? Wayanqasimu alhadathu ila qismain, hadath imegawanyika vigawanyo viwili. Hadathun asghar, ya kwanza tunaita hadathun asghar, yani hadath tuelewe kwa kuwa ni ile maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala tulieleza huko nyuma. Wa huwa khuruju shay'in min as-sabilain, hii hadathi ndogo ni chochote kinachotoka katika tupu mbili. Masul farj, kugusa uchi ya mwanadamu. An-nawmul mustaghriq, mtu atakapolala usingizi mzito. Zawalul aqli, mtu atakapopotelewa na fahamu. Aklu lahmil ibili, kukula nyama ya ngamia. Hizi ndio vitu ambao kwamba ma yajlibul hadathul asghar, kile ambacho kwamba inayefanya mtu awajibike kutawadha. Wayaziluha alwudhu, na hii hadath mtu atafaa kuondosha kwa kutawadha. Yani mtu atakapotokwa na chochote ndani ya sehemu yake ya siri mbili, tupu ya mbele ama tupu ya nyuma, aende haja ndogo ama aende haja kubwa, ama atokwe na upepo, manii, chochote ambayo kwamba itakayetoka ndani ya tupu mbili itakuwa ni yenye kuharibu udhu ya mja. Masul farj, mwanadamu atakapogusa uchi wake ama uchi ya Mwingine, iwe ni mwanadamu, hiyo pia naye inaharibu udhu ya mja. Mfanowe kama mama akawa ni mwenye kutamba mtoto mdogo wakati yeye mwenyewe ako na udhu iliyokamilika. Annaumul mustaghriq, mtu akalala usingizi mzito inaharibia udhu. Zawalul aqli, mtu atakapopotelewa na fahamu, huyo pia nayo atakuwa ni mwenye kuharibikiwa na udhu. Aklu lahmil ibili, na yote tutakuja kuyaeleza kwa ufafanufu zaidi. Hadathun akbar, imma hadathi hii nzito, wa huwa khuruju maniyin, ni ile ni manii kutoka, waljimaa, na mtu kufanya kitendo cha ndoa, alhaidh, mwanamke kupata haidh, au nifas, ama kupata damu ya nifas. Hii ni mambo ambayo kwamba inamlazimu mtu kuweza kuoga, ambayo kwamba inaitwa hadathun akbar. Hadha la yazulu bimujarradi alwudu. Hii mambo ambayo kwamba tuliyotaja, yani mtu kutokwa na manii, kufanya kitendo cha ndoa, haidhi na nifasi, haiwezi kaondoshwa na kutawadhi, bal yahtaju ila alghusli, mtu anahitajia kuweza kuoga. Anwa'ul hadath, sampuli za hadath. Alhadathu naw'an, hadath iko sampuli mbili. Ya kwanza hadathun asghar, ya hadathi ndogo ambayo tuliotangulia kueleza, ambayo inafungamana na udhu. Yakunu biiddati umurin, na inasababishwa na mambo kadhaa. Wa hiya nazo nawaqidul udhu, ambayo inaitwa pia nayo vitu ambavyo kwamba vyenye kuharibu udhu. Wa hiya biikhtisar, kwa ufupi tukieleza, an-nawmul mustaghriq ni usingizi mzito, alladhi la yabqa mahu idraku, usingizi ambao kwamba haimbakishi mwanadamu kuweza kujihisi ama kujitambua. Zawalul aqli, mtu kupotelewa na fahamu, ni mambo ambayo kwamba inaharibu udhu ya mja. Sawaun kana bijununi, akili imemruka mwanadamu kwa kupitia uandawazimu, au ighmain, ama mtu akazimia, au bisukrin, au mtu akaweza kulewa, au bisababi istimali naw'in min ad-dawa, ama mtu akatumia dawa fulani ambayo kwamba yenye kukoroga ya akili yake. Aklu lahmi al-ibli, na kukula nyama ya ngamia na mambo mengine ambazo kwamba tutakapokuja kuingia katika mlango wa udhu ama mlango wa kuoga tutakuja kuyaeleza kwa ukamilifu wake. Alhadathu akbar. Sasa hadath akbar yakunu biiddati umur, naye pia naye inasababishwa na mambo kadhaa. Wa hiya biikhtisar, kwa ufupi wake, khuruju maniyin dafqan billadha, mwanadamu atokwe manii ambayo kwamba yenye kuruka tena ikawa ni yenye kufuatwa na hisia fulani kwa msisimuko fulani ya mwili wake, bihtilamin, kwa kuota, au ghairihi, ama njia nyingine yote ambayo kwamba ile manii imepatikana lakini imetoka kwa kuruka na ladha pia na ikawa ni yenye kupatikana, min arrajul, itoke kwa mwanamme, au almar'a, ama hata mwanamke, yote inasababisha hao watu waweze wakawa ni wenye kulazimika kuoga. Aljimaa, mtu kufanya kitendo cha ndoa. Fa idha jamaa arrajulu, mwanadamu atakapofanya kitendo cha ndoa na familia yake, zaujatuhu, mke wake, walau lam yanzil almani, hata kama mani haijamtoka kwake, wajaba alghusl, ni lazima yule mtu awe ni mwenye kuoga, alaihima jamian, wote wawili, bibi na bwana wamefanya kitendo cha ndoa lakini mani haijaweza kutoka, maadamu wameshirikiana kutenda kitendo kama hicho, wote wawili wanastahiki, ni lazima wote wawili waweze kuoga. Wa adhani al-amran sabiqan, na hii mambo mawili ambayo kwamba imetutangulia, yutlaq alayhima janaba, hii kitu inaitwa janaba. Waman hasala lahu shay'un minha, ni yule ambaye kwamba atakayepatwa na hiyo kitu ambayo kwamba tulikuwa tunaita janaba, yusamma junuban, huyu mtu anaitwa pia nayo ni junub. Wal janabatu, na hii janaba ghairu najasa, sio najisi. Faljunubu tahirun, kwa sababu yule ambaye kwamba ako na janaba yeye mwenyewe ni tahara, walakinahu muhdith, lakini atakuwa ni mwenye kupata ile hadath ambayo kwamba hadathan akbar, tunaita hadathun akbar, yujibu alghusla, ambayo kwamba inampasisha mwenye aliyepatwa na jambo kama hiyo awe ni mwenye kuoga. Khuruju dami alhaidh, ingine ambayo kwamba inalazimu mtu kuweza kuoga ni mwanamke atakapotokwa na damu ya hedhi au nifas, ama damu ya nifas. Walhaidhu, na hii haidhi, huwa damun yakhruju min rahimi almar'a, ni damu ambayo kwamba inayopatikana kwa upande wa kina mama, Fi awqatin, katika wakati maaluma ambao kwamba ni wakati fulani, limuddati maaluma, kwa muda fulani peke yake, inapatikana kwa zama fulani na muda fulani ambao kwamba wao wenyewe wakawa ni wenye kujijua. Wanifas, na hii nifas damun yakhruj min rahim almar'a, pia naye ni damu ambayo kwamba inatoka katika kizazi cha mwanamke baada alwilada, baada yule mwanamke kuweza kujifungua. Kaifiyat tatahuri min alhadath, namna gani mtu atatahirika kutokamana na hii hadath ambazo sisi tulieleza. Takunu taharatu min alhadath alasghar bilwudu, hadath alasghar mtu anafaa kuiondosha kwa kutawadhi. Wa takunu taharatu min alhadath alakbar bilghusli, na hii hadath alakbar mtu anafaa kutahirika kutokamana na hadath alakbar kwa kuoga. Fa idha lam yujad alma, wakati haitopatikana maji au wujida, ama maji ikapatikana, wakhifa min wuqu'i dharar, lakini yule ambao kwamba hana udhu ama yule ambao kwamba ako na janaba akaogopa kutumia ile maji kwa sababu wa dharar fulani ama madhara fulani yenye kumpata yeye, biistimalihi, atakapotumia ile maji, bisababi albardi, kwa sababu wa baridi, au ziyadati almarad, ama anaona kwa kuwa nikioga maji ama kutawadha na hii maji ugonjwa itakuwa ni yenye kunizidia mimi, au ghairihi, ama sababu zingine. Fayakunu rafu alhadathi, itakuwa wakati hiyo ambaye yeye anaogopa kuitumia ile maji kwa sababu wa ugonjwa aliyokuwa nayo, wakati hiyo fayakunu rafu alhadathi bitayamumi, wakati hiyo chenye kuondosha hiyo hadath ni kutayammam. Sawaun kana hadathan asghar, sawa sawa iwe hadathi ndogo, am hadathan akbar, au ikuwe hadathi kubwa, haijalishi, yote itakuwa ni yenye kuondoshwa na tayammum, jinsi ambayo kwamba tutakapokuja kuieleza jinsi gani huyu mtu atakuwa ni mwenye kutayammum. Wasayati bayanu ma yataallaqu bilwudhui walghusl, na itakuja maelezo kutokamana na kutawadha, kuoga, kutayammum katika dars ambayo kwamba itakayekuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituafikia, tutakuja kuieleza kuanzia aksamul miyah, maji yanagawanyika sampuli ngapi, maji gani unastahili kutawadhi nayo, maji gani hufai kutawadhi nayo, maji gani unafaa kuoga nayo, maji gani hufai kuoga nayo, mchanga gani unafaa kutayamam, na namna gani mtu atapaswa kutayamam, pamoja namna gani tutatawadha udhu yetu iweze kukubalika, namna gani tutaoga ili kuoga kwetu iweze iambatane na sharia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.